E bwana, tukiangazia kunako michuano ya CHAN tunalitazama kundi B pale ambapo kulikuwa kuna mchezo wa Burkina Faso dhidi ya Central Africa Republic mpaka dakika 90 zinapotamatika katika mchezo huo uliochezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa, Burkina Faso akibuka mshindi wa bao 4-2. Bao la kwanza kwa Burkina Faso likifungwa na Ouattara ndani ya dakika 11 ya mchezo, lakini pia ndani ya dakika 15 ya mchezo kupitia Sydney waliweza kusawazisha Central Africa Republic na game ikasoma 1-1 mpaka mapumziko. Kipindi cha pili kilipoanza, Burkina Faso wameweza kupata penati mbili za chapchapu ndani ya dakika 61 wakifunga bao la penati kupitia Guilo ikiwa ni bao la pili katika mchezo huo, lakini pia ndani ya dakika 78 ya mchezo wakipata bao kupitia Patrick Malo ikiwa ni bao la tatu katika mchezo huo, na ndani ya dakika 84 ya mchezo Burkina Faso akipata bao kupitia Abdulkarim Baguian likiwa ni bao la nne na la mwisho katika mchezo huo. Lakini kwa Central Africa Republic hawakukaa kinyonge, wakaweza kufunga bao la pili kupitia kwa Angel Zoumana ndani ya dakika 90 na zile tano za nyongeza. Kutokana na matokeo hayo moja kwa moja, na huu ndo msimamo wa kundi B kunako michuano ya CHAN. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Tanzania mwenye pointi 3 na mabao mawili, lakini pia nafasi ya pili inashikiliwa na Burkina Faso ambaye amecheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza alipoteza dhidi ya Tanzania, lakini pia mchezo wa pili ameshinda dhidi ya Central Africa Republic bao 4-2. Moja kwa moja hapo anakuwa anashika nafasi ya pili akiwa na pointi 3 bao 0. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Madagascar akiwa na pointi 1. Nafasi ya nne inashikiliwa na Mauritania akiwa na pointi 1, na nafasi ya mwisho inashikiliwa na Central Africa akiwa na pointi 0 akiwa amecheza mchezo mmoja. Bwana langu jina Geoffrey Mwaine Jeysoccer, nikutakia wakati mwema. Hapo baadaye tutakuwa na mchezo wa Tanzania dhidi ya Mauritania, usipange kukosa. Ni mida ya saa 2 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nikutakia wakati mwema, bye bye.